Siku chache baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kutangaza kuongezeka kwa bei za mafuta, wananchi wa mkoani Mtwara wamepata adha kubwa ya usafiri kutokana na ukosefu wa mafuta hasa ya diesel na petroli katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid el-Fitri. Msongamano mkubwa wa magari pamoja na pikipiki umeonekana kwa kupanga foleni katika kituo kimoja cha kuuza mafuta hasa nyakati za jioni baada ya watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ya kusherekea sikukuu na kusababisha nauli kwa abiria kupanda mara mbili zaidi. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Vituo vingi vya mafuta hapa manispaa Mtwara Mikindani kwa siku mbili sasa havitoi huduma ya mafuta, sababu zikielezwa kuwa mafuta yameisha.
Si mafuta yametuishia tokea juzi, ila magari yapo njiani yanakuja.
Baadhi ya madereva wameishiwa mafuta njiani wakati wapo safarini kuelekea mafuta yalipo.
Gari lake limezimika mafuta. Kwa hiyo mimi ndo natia hapa na naenda kumiminia na.
Adha hiyo imezungumziwa na madereva wa vyombo vya moto kama ni tabia ya wauzaji na wasambazaji wa mafuta kusitisha kutoa huduma kila baada ya bei mpya kutangazwa kupanda ili waweze kupata faida zaidi.
Tulikuwa na kila sheli ambayo tunakwenda haina mafuta. Lakini kila tunapouliza wanatuambia kwamba magari yanakuja, magari yanakuja mpaka sasa hivi. Baadaye wakatuambia kwamba soko la dunia limepanda bei na nini. Sasa tukuelewa kwamba limepanda bei kwa Mtwara tu au kwa wote. Unaona? Kwa hiyo mpaka hii leo kama unavyoona bado hali ya mafuta imekuwa ngumu sana kwa mkoa wetu wa Mtwara. Zaidi hapo Mtwara mjini. Sielewi sehemu zingine.
Nadhani kwa sababu kupandisha bei ya mafuta, kwa sababu inavyotokea mara kwa mara bei zinavyopanda za mafuta kwenye vituo vingi vya mafuta yanakuwa yana shida. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lishazoeleka kwa Tanzania yetu.
Wafanyabiashara na wao wanataka wasimamie show hapo hapo. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia mzunguko wao wa kibiashara. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni changamoto kubwa, au ndio sababu ya msingi hiyo kupanda kwa bei ya mafuta.
Baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na mafuta EWURA kutangaza bei mpya ya mafuta kutokana na soko la dunia, mafuta yamekuwa adimu hapa mkoani Mtwara kwa siku mbili hizi. Kutoka hapa mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.